Faman abada Allah, yule atakayekuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa abada ma'ahu ghaira, na akaabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa ibadatuhu batila, basi atambue kwamba ibada hiyo itakuwa ni batil, hakuna chochote anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ameshaichanganya ile ibada na shirki. Umemwabudu Allah na wakati huo huo kuna mambo mengine unayatafuta, basi ibada hiyo haitotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wujuduha kaadamia, Sheikh akasema uwepo wa hiyo ibada unaifanya ni sawa na kutokuwepo kwake, kwa sababu tayari umeshaiharibu, umeshamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alibadata la tanfa'u illa ma'a al-ikhlasi wat-tauhid, kwa sababu ibada yoyote ile haitokuwa ni yenye kufaa isipokuwa lazima kwanza ikhlasu ipatikane ndani yake, kwamba anafanya kwa ajili tu ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia uipwekeshe ibada ile kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya fulani na alani. Fa idha khalataha shirkun fasadat, ibada hiyo itakapokuwa imechanganyikana sasa na shirki ndani yake, basi ibada hiyo itakuwa imeharibika. Na ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zumar aya ya 65, Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaqad uhiya ilaika, na hakika umepewa wahai juu yako. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, hakika umeshushiwa wahai ama umepewa wahai juu yako. Wa ila alladhina min qablik, na hiyo sio kwako wewe peke yako Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, bali pia hata kwa manabii waliokuwa kabla yako wewe Muhammad. Allah anasema wa ila alladhina min qablika, na hata kwa wale waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ibada unazozifanya taban, ibada huenda ukaifanya isiwe ni ya bid'a, ni ibada ya kisheria ukaifanya, lakini kufanya kwako ukawa umeingiza ndani yake shirki, pamoja na kwamba ibada ile ni kisheria, lakini umeingiza ndani yake shirki, basi itambue kwamba ibada ile itakuwa imeshaanguka patupu. Ndio Mtume swalla salam anapewa tahadhari na Allah kwa kuambiwa walaqad uhiya ilaika, na hakika umepewa wahai juu yako, wa ila alladhina min qablik, na kwa wale walio kabla yako wewe, la in asharakta. Huo ni wahai utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema la in asharakta, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utakuwa ni mwenye kushirikisha, la yahbatanna amaluka, basi matendo yako yataanguka patupu, wala takunanna minal khasirina, na utakuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Tutambue maneno haya anayeambiwa ni mbora wa viumbe vyote, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, mimi na wewe? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake jinsi ilivyokuwa ni mbora wa viumbe vyote, na ibada alizonazo hakuna yeyote anaweza akasimama akasema kwamba ana ibada kumzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utamshirikisha Allah la yahbatanna amaluka, basi matendo yako yote yataruka patupu, wala takunanna minal khasirina, na utakuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Ikiwa anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba message hiyo na ujumbe huo ni mimi na wewe tunaambiwa, sawa eh? Ikiwa matendo yetu tukafanya tukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na yoyote yule, basi tutambue kwamba sisi tunaruka patupu, hakuna chochote tunachokipata. Na katika Surat Al-An'am aya 88 akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, na lau wangelimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala la habita anhum ma kanu ya'malun, basi yangeliharibika yote yale waliokuwa wakiyafanya, yote yangeruka patupu, ni kwamba ingepomoka, usingekuwa na chochote wanachokifanya. Kwa hiyo mtu fanya ibada utakayoifanya, pamoja na kwamba ni za kisheria, lakini kwa kuwa ndani yake ikipatikana shirki, basi tambue kwamba ni sawa na mtu anayejaza maji kwenye gunia, hakuna chochote anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falibadatu la tusamma ibada, ibada Haiwezi ikaitwa kuwa ni ibada illa ma'a tauhid, isipokuwa pale itakapokuwa ndani yake kuna kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaifanya na ibada hiyo unaifanya kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya riaa wala kwa ajili ya somo wala kwa ajili ya chochote kile, au unafanya kwa ajili nilipwe na mtu fulani. Malipo yangu yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada kama ibada la tanfa'u illa ma'a al-ikhlas wat-tauhid, haiwezi.